Nataka kuwa mwalimu.
Nataka kuwa dokta.
Nataka kuwa engineer.
Kuwa mhasibu wa benki.
Kuwa mhandisi wa migodi. Kuwa daktari wa mifugo.
Watoto wetu wana ndoto na sisi pia tunazo. Tanzania imedhamiria kuwa nchi yenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kutimiza lengo letu na ndoto zao, ni lazima tuinue ubora wa elimu ya watoto wetu. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na maendeleo katika elimu ya msingi na sekondari, lakini mfumo wa elimu katika nchi yetu bado unakabiliwa na changamoto nyingi. Watoto wachache sana wanafanya vizuri shuleni na kuna tofauti kubwa kati ya ufanisi na kuhitimu kwa wasichana na wavulana. Kiwango cha chini cha ari ya walimu na usimamizi usiothabiti wa shule ni vitu vya kawaida, na jamii haipati taarifa za kuiwezesha kutimiza wajibu wake. Serikali imedhamiria kuinua kiwango cha elimu na kuleta ubora katika kitovu cha madarasa. Ndiyo maana inazindua EQUIP Tanzania, mpango wa serikali wa miaka 4 wa kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa elimu. Kwa kushirikiana na wadau wa kimataifa, serikali ya Tanzania imewekeza shilingi bilioni 100 za Tanzania kupitia EQUIP Tanzania. Mkazo na matokeo ya uwekezaji huu ni kama ifuatavyo: ufundishaji bora, walimu wanaosukumwa na dhamira yao kwa elimu ya watoto, shule zinazoendeshwa vizuri na zenye mipango madhubuti ya kuboresha elimu, wasimamizi wa elimu wanaoweza kusaidia maendeleo ya shule, jamii yenye ari ya kushiriki katika ustawi wa watoto wake na inayoichukulia elimu ya watoto wake kuwa ni jukumu lake. Tuwape watoto wetu fursa ya kutimiza wajibu wao katika maendeleo na mafanikio ya taifa letu.
Napenda kuwa mwanasheria.
Napenda kuwa mwalimu.
Hii ndio EQUIP Tanzania. Inahimiza mabadiliko ya elimu, inaleta ubora kwenye kitovu cha madarasa yetu.